Habari za asubuhi tena mtazamaji wa nPoint, karibu tena hii leo katika Morning Brainstorming. Hapa tuweze kuangalia na kupitia pamoja yale ambayo yameweza kupewa uzito katika magazeti ya hii leo, lakini pia mitandao ya kijamii pamoja na kuangalia katika michezo na burudani, kuona ni nini ambacho kimeweza kuandikwa kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Mbonea Daniel, mwenyeji wako asubuhi hii, niko naye VJ katika kipindi hiki cha hii leo. VJ, mambo vipi?
Kama kao, jambo wewe?
Mimi si jambo, si wewe?
Naona kumekucha, mimi niko poa, namshukuru Mungu Bwana.
Ndio.
Tayari hapa kama jeshi niko tayari kwa ajili ya kuleta habari ambayo nimemwandalia mtazamaji. Ni mengi bwana yametokea leo.
Ni mengi sana.
Ni mengi, yani ni mengi kweli kweli. Kama kwenye upande wa burudani kuna taarifa za kutosha, kwenye michezo unanyosha mikono juu. Burudani tu, yani haya maisha ukiamua kununa ni wewe tu.
Haya, kwa kwanza basi tuangalie yale ambayo yameandikwa katika magazeti ya hii leo, alafu tutaendelea kuangalia yaliyoandikwa mitandaoni huko pamoja na maeneo mengine.
Kwenye mitandaoni na burudani.
Haya, kwa kwanza katika magazeti ya hii leo tukiangalia gazeti la Mwananchi wenyewe wameandika mkuu wa shule asimamishwa kwa tuhuma za udhalilishaji. Habari hii imeandikwa hapo. Lakini pia mbunge Ngorongoro ajisalimisha polisi, alalamika kutishiwa. Habari hii imeandikwa hapo. Lakini msimamo KKKT kwa Rais Samia. Habari hii imeandikwa pia hapo katika gazeti hilo la Mwananchi. Lakini Nipashe wenyewe wameandika Samia nimeamua kunyamaza, sitajibu. Atoa agizo mambo matatu. Askofu Shoo atoa msimamo wa KKKT. Tusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Daktari bingwa wa moyo aliyebuni JKCI afariki dunia. Habari hii imeandikwa hapo. Mradi wa soko ulivyogeuka nyonya damu kwa manispaa. Habari pia imeandikwa hapo katika gazeti hili la Nipashe. Haya, tukiachana nalo hilo tuangalie gazeti la Habari Leo lenye limeandika maadhimisho ya miaka 60 ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT. Utaona hapo katika gazeti la hili habari picha ikiwa inaonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika picha pamoja na maaskofu mbalimbali wa kanisa hilo la KKKT. Lakini Rais Samia hakuna mwenye ubavu misuli, habari imeandikwa hapo. Lakini KKKT yasifu busara yake, mjadala uwekezaji bandari. Habari hii pia imeandikwa hapo katika gazeti hilo la Habari Leo. Tukiangalia Uhuru wenyewe wameandika Rais Samia hakuna mwenye misuli ubavu kuligawa taifa. VJ, nani wa kuligawa taifa la Tanzania?
Hakuna ambaye yuko juu ya haki.
Hakuna.
Wote tuko chini ya sheria, tuko chini ya haki, na ndio maana kunayo katiba. Na pia jana tuliangalia kwenye magazeti mengi yalikuwa yameandikwa kwamba Rais Samia Suluhu anasema kwamba hakuna yoyote ambaye anatakiwa kuingiza dini pamoja na siasa. Kwa hiyo hii
Alikuwa ni rais mstaafu.
Rais mstaafu, yes, Jakaya Mrisho Kikwete, na akawa ameweka kwamba lazima utofautishe dini na siasa. Kwa hiyo hii tu inakwambia wewe hata uwe mchungaji mkubwa kiasi gani, uwe una waumini wengi kiasi gani, hautakiwi kuwa juu ya siasa, hautakiwi kuwa juu ya nchi, hautakiwi kuwa juu ya mwananchi. Kwa hiyo
Haya ni namna ambavyo magazeti ya hii leo yameweza kuandika, lakini tukiangalia hapa katika gazeti la Majira lenyewe limeandika Rais Dr. Samia aonya hakuna mwenye ubavu. Habari hii pia imeandikwa katika Majira. Ni habari ambayo imekuwa na mwendelezo na kuandikwa katika magazeti mengi ya hii leo.
Magazeti mengi kweli.
Labda tuangalie tu habari ambazo zimeandikwa kwenye michezo na burudani kwenye magazeti ya hii leo. Tukiangalia katika Habari Leo yenyewe imeandika Gamondi alia na kiwango Yanga. Habari hii imeandikwa hapo. Lakini Azam waahidi kupindua meza Chamazi.
Wataweza kweli?
Haya, tungoje, tusubiri tuje kuona.
Sawa.
Na hii ni baada ya mechi yao waliocheza kule Ethiopia.
Sawa.
Ilikuwa ni Ethiopia?
Ndio, ni Ethiopia.
Yeah. Kwa hiyo ndo maana wamekuja na habari hiyo wakisema kwamba Azam waahidi kupindua meza Chamazi.
Kupindua meza Chamazi watayaweza, lakini hii nadhani ni sawa. Wanasema hivi, ukiwa nje ni ruhusa kupigwa, lakini ni vibaya kupigwa ukiwa ndani.
Kupigwa nyumbani.
Huwezi ukapigwa nyumbani. Kwa hiyo ninao uhakika au ninayo imani juu ya Azam kwamba wanaweza wakarudisha yale magoli ambayo Magoli ambayo walifungwa pale ugenini, lakini pia wanaweza kufanya vizuri zaidi kwa sababu watu tupo tayari tuenda kuwashangilia. Lakini pia wako nyumbani, nyumbani ni nyumbani.
Sawa. Haya, gazeti la Uhuru wenyewe wameandika Gamondi awasha moto, habari hii pia imeandikwa hapo. Lakini Simba yawatega Onana, Kramo na Malone. Habari pia imeandikwa katika gazeti hili la Uhuru. Lakini tukiangalia gazeti la Majira wenyewe wameandika Robertinho kwa Simba hii watu wataomba po tu.
Hey.
Utapigwa sana. Anakuambia utapigwa sana mpira. Viwango vya wachezaji vinaimarika.
Woo! Robertinho amefanya kazi. Unajua bana, anasema mtu ukiwa una uhakika na kitu fulani, unaweza hata ukasimama mbele za watu ukaongea bila kujivunga vunga. Sasa Robertinho kutokana na panga pangua aliyoifanya kwenye msimu uliopita, ngoja tuangalie, ndo kwanza mechi inaanza, msimu wako wa jana kwamba ndo kwanza ni asubuhi, hata mchana hakujafika, kumekucha.
Ndo kwanza bado mapema.
Naam.
Haya, Gamondi kusuka upya safu ya ushambuliaji Yanga, habari pia imeandikwa hapa katika gazeti hili la Majira. Tuangalie gazeti la Wamachinga kwenye michezo na burudani, wenyewe wameandika habari kubwa ni ile ile ya Gamondi. Lakini Gamondi ndio habari kubwa ambayo imeandikwa hapo.
Gamondi, Gamondi bwana.
Lakini Ally Kamwe amchambua Pacome Zouzoua.
Pacome. Mpira bwana, unajua ni kama siasa vile. Wanasemaga siasa ni mchezo mchafu, ila mpira mpira ni ile niweka mbali na watoto kama dawa vile.
Haya.
Weka mbali na watoto, usitumie kabisa.
Weka mbali na watoto. Usitumie.
Weka mbali kabisa.
Haya. Lakini Mwanaspoti wenyewe wameandika habari kubwa ni ile ile ya Gamondi.
Sawa? Gamondi.
Lakini Kibu lazima aanze. Habari hiyo imeandikwa hapo. Kwa staili hii Kibu lazima aanze.
Kideni. Lazima aanze.
Zahera akomaa na ajibu. Habari hii pia iko hapo katika gazeti la Mwanaspoti hii leo.
Kwenye michezo kumenoga. Unajua kuna kipindi unatamani kwamba hebu tusimamishe shughuli za nchi, tufanye michezo tu, yani kusiwe na kitu chochote kinachoendelea zaidi ya michezo.
Sasa mambo ya uchumi si utayumba au?
Kwa sababu michezo ina figisu figisu nyingi. Michezo hiyo hiyo ina uchumi, at the same time michezo ina burudani. Michezo hiyo hiyo ina umbea, ina fitna, ina chuki, ina yani michezo ni kila kitu bwana. Mimi tu hizi habari za leo nikabakia tu kufanya nacheka.
Sawa.
Anyway, kwenye habari za magazeti pia kuna habari moja nimeiona nikasema ngoja nisimshtue Mbonea, tukimaliza tutarudia tena kwenye hiyo habari. Kuna gazeti moja hapa limeandikwa kwamba mikopo kausha damu inawachosha walimu.
Hivi kausha damu inakuwa ni mikopo ya aina gani? Au ni ile ambayo ina
Mikopo kausha damu, haujawahi kusikia?
Naisikia.
Au mtaani haujawahi kuona oya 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 sijui nini? Mikopo kausha damu ni ile mikopo ambayo Mtanzania au mtu yoyote anakuwa anaenda anakopa na inabidi yeye kurudisha mkopo kila baada ya, yani kila siku anakuwa anarudisha mkopo. Kwa hiyo kama nimekopa 300,000, tufanye natakiwa nifanye marejesho yangu kila siku shilingi 3,000. Kila siku inayo kwa Mungu shilingi 3,000. Sasa unajua ni kama kuna kupata na kukosa, mambo yanaweza yakatokea, unaumwa, haupo na nini na nini. Ila kila siku unatakiwa urudishe 3,000 kwa ajili ya mkopo ambao umekopa. Kwa hiyo ile unaambiwa ile pale ndo kausha damu, wewe piga unakopiga 3,000.
Haya.
Bado tunashangaa kwa nini watu wanaendelea kukopa, lakini siwezi nikakaa kwenye nafasi ya mtazamaji kwa sababu tunatofautiana kiuchumi, tunatofautiana namna ambavyo tunafikiria, lakini mimi bado siendelei kushauri watu kuendelea kukopa, especially kwenye mikopo kama kausha damu, kwa maana utakuta kuna mtu anakopa, mtu huyo huyo hana uwezo wa kusema anafanya biashara kwamba ana uwezo wa kuingiza shilingi 3,000 kila siku.
Yeah.
Tufanye mimi VJ nimekopa, mimi nafanya kazi nategemea mshahara mwisho wa mwezi. Au unaniambia vipi nikope mshahara wa kausha damu, mkopo wa kausha damu kila siku?
Tatizo kuna wengine wanakopa, afu akishakopa anaenda kununua dera.
Anaenda kuna alafu ile dera sasa utakuta kwa ajili aende akamchambe rafiki yake au akamsindikize sijui anatoa mtoto.
Haya, tuendelee.
Mambo ni mengi.
Tuendelee hapo.
Naam, kipindi tunaendelea bwana, naendelea kukukumbusha mtazamaji kama bado hujafanya subscription kwenye channel yetu ya nPoint, hakikisha umesubscribe hapo kwa sababu mambo ni mengi kweli kweli, na nikuahidi tu kwamba tutarudi mtaani huko, tutaenda kwa wale wakausha damu wenyewe. Tutawasiliana nao na tutakuletea majibu. Kama na wewe ni mmoja kati ya wakausha damu, basi hakikisha unaachia hapo hata namba yako, hata comment, tutakufikia kokote pale ulipo na utatueleza kwamba una maoni gani kuhusiana na mkopo kausha damu, au kama ni mmoja wapo basi tueleze nini raha ya kuwa kwenye mkopo kausha damu. Mimi nikupeleke moja kwa moja kwenye habari za burudani.
Sawa. Pale ambapo huwa napapendaga.
Pale unapopenda. Sasa hii kuna hii habari imekaa kiburudani, lakini vile vile imekuja kukaa kwenye michezo. Kwa hiyo tutaanza na habari hii.
Sawa.
Jana nilimueleza mtazamaji kuhusiana na kombe la dunia la wanawake ambalo Spain walifanikiwa kuchukua kikombe baada ya kumpiga England goli 1-0. Halafu sasa issue kubwa ikaja kutokea kwa kocha mkuu wa timu ya Spain, ambako katika zile hali za kushangilia na furaha akawa ameenda amemkiss mchezaji mmoja wapo, ni forward wa timu hiyo ya Spain, anaitwa bibi Jennifer Hermoso.
No.
Sasa hali hiyo ikawa imeleta taharuki kidogo kwa watu ambao walikuwa wanaangalia kwa nini aende akamkiss. Kama bado unashangaa, ile kiss ilikuwa ni kiss ya kwenye lips, kwamba kawaida ni wapenzi, wachumba, wanandoa ndo wanafanya hivyo. Sasa inakuwaje kocha mkuu akafanya hivyo kwa mchezaji?
Kwa mchezaji.
Question mark ikawa nyingi. Ukiingia jana kwenye habari za michezo ya nje, trending story ni hiyo, breaking news ni hiyo. Huyo kocha anaitwa Luis, bwana Luis, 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 Luis. Kwa hiyo mambo yakawa ni mengi sana. Wengi wakawa wanasubiria kwamba Luis atasema kitu gani kuhusiana na mashtaka au story ambayo imekuwa kubwa kwa namna hiyo hapo.
Tunaona kile ambacho alikifanya.
Yes, sasa baada ya masaa kadhaa kupita, ni kweli bwana, siku ya jana hii mechi ilichezeka juzi siku ya Jumapili usiku, na mpaka kufika asubuhi basi bwana mkubwa Luis akawa ametoa maelezo pale kwamba anaomba radhi kwa kile ambacho kimetokea, na ngoja nikusomee kabisa hapa ili nisije nikatunga maneno yangu kichwani.
Sawa.
Lakini bwana Luis aliomba radhi kwa kile ambacho kimetokea na akawa anamtaka huyu bidada amsamehe kama inawezekana, lakini pia akawaambia watu kwamba haikuwa kwa namna ile ambayo watu wamefikiria. Maanake unajua mtu alifikiria akasema au hawa wana mahusiano. Maana tofauti kabla hajamkiss alikuwa amemkumbatia kwa namna ya kwamba kuna question mark. Anyway, hapa huyu bwana Luis Rubiales alisema, "I was completely wrong.
Haya.
I have to admit it. It was without bad intention at a time with a lot of excitement. In the moment, we saw it as natural, but outside a commotion has formed." Kwa hiyo anatueleza kwamba yeye kipindi anamkumbatia anamkiss yule dada pale ilikuwa ni natural, kwamba ni kitu kimetokea, yes, kawaida, na kimetokea tu kwamba involuntarily.
Yeye alichukulia tu kawaida. Kutokana na furaha.
Na si unajua ushindi, afu ndio ilikuwa mara ya kwanza kama tushinde Tanzania ishinde kombe la dunia. Amecheka mbona. Sawa. Kwa hiyo hayo ndio ilikuwa majibu ya huyo kocha, na hii inatufungia hii story ya makelele mengi kwamba ilikuwa ni bahati mbaya.
Sawa.
Tuashumu ilikuwa ni bahati mbaya.
Bahati mbaya.
Sasa tukitoka hapo, furaha iliyozidi kipimo, yes, ambao unakuja kujua hujui hata unafanya kitu gani.
Ilikuwa ni furaha imezidi kipimo. Iliyozidi, Yeah.
Tunarudi hapa hapa Tanzania.
Sawa.
Bwana bwana bwana, jana kwanza Instagram yangu ilichafuka.
Niambie.
Kikaa kushoto kulia, kushoto kulia. Anyway, unajua jana ni mtoto wake Nandy pamoja na Billnass alikuwa ametimiza umri wa mwaka mmoja hapa duniani. Na watu wakawa wanajiuliza, who is this kid? Huyu mtoto ni nani? Tunajua ni msichana lakini hatujawahi kumuona, na kama ilivyokuwa kawaida ya superstar, lazima tujue watoto wako, lazima tujue maisha yako, lazima tujue mpenzi wako star.
Hivi ni lazima
Kuwa celebrity? Nini maana ya kuwa celebrity?
Kwa mimi nikiwa kwa mfano mimi ndo nimekuwa superstar sasa. Ni lazima ufahamu, ni lazima ujue nina watoto wangapi, nakaa wapi.
Baba, tutakuchunguza. Lazima unakaa wapi, unatembelea gari gani, kama umevaa saa, kwa nini umevaa hiyo saa, kwa nini haujavaa saa? Yani
Lakini kuna wengine ambao hawako hivyo, hawahitaji.
ni kweli, lakini maisha ndo yameshawafanya iwe hivyo.
Au maisha ndio yanaoendelea kufanya uendelee kuwa celebrity.
Maana uwe kuwa hivyo. Kuna muda wewe hautaki kuwa hivyo, lakini imeshakuwa.
Oh.
Kwa mfano ikatokea, ngoja nijipe cheo. Ikatokea nimeenda kudate na Diamond Platnumz. Nafikiri ni kitu gani kinafuata hapo?
Sijui.
Moja kwa moja inakuwa ni lazima watu wataanza kumchimba. Who is VJ? VJ anafanya kazi gani? VJ anakaa wapi? VJ na nini? Kwa hiyo automatically ule ucelebrity unakuwa umeingia kwangu mimi.
Sawa.
Kwa hiyo anyway, sasa Nandy bwana jana alikuwa anasherehekea birthday ya kwanza ya mtoto wake, na kwa mara ya kwanza akawa amemweka live, Watanzania tukamuona na dunia nzima ikawa imemjua. Such a cute and beautiful girl, mimi naweza nikasema hivyo, na akatuwekea wazi mpaka jina lake pale. Watanzania wakabaki wanashangaa. Unajua kwa nini? Kama miezi mingapi hivi ilipita kabla Nandy hajajifungua, mwaka na kabla hajajifungua, akawa ameulizwa, Nandy, vipi kuhusiana na mtoto, utamweka wazi, like utamweka mtoto mitandaoni kama tulivyozoea ama utamficha kama Vanessa Mdee na nini, maneno mengi, si unajua waandishi wa habari. Nandy akawa amejibu kwamba msitegemee kumwona mtoto wangu kwenye mitandao, hamtajua jina,
Haya.
hamtajua jinsia wala hamtajua kitu chochote kuhusiana na mtoto wangu, lakini mwisho wa siku yaliyomo yamo. Tumejua jina, tumemuona na anaitwa Kenaya.
Yaliyomo yamo.
Sasa nikasema ngoja niachane na story, lakini kila nikiachana nayo unakutana nayo.
Okay.
Inabidi nianze kupita na comment. Watanzania wanasema kitu gani kuhusiana na issue nzima? Watanzania wengi of course wamemwattack. Wamemwattack kwamba ulituambia hivi, kwa nini imekuwa hivi? Ulituambia hivi, kwa nini imekuwa hivi? Nikasema anyway, maisha ya ustawi sio mazuri, maana unakosa hata uhuru wa maisha yako.
Ni kweli.
Like huwezi ukasema kauli leo, kesho kesho kutwa kaibadilisha. Lakini all in all, kama mtazamaji na wewe pia ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao uko very excited kumjua mtoto wa Nandy na Billnass Mafiogo ni nani, basi huyu hapo ni binti wa Nandy pamoja na Billnass. Jina anaitwa Kenaya, wanamuita Naya wenyewe, Princess Naya. Kwa hiyo check it out, unaweza ukaweka video hiyo baadaye au picha hiyo baadaye ili uangalie vizuri, na mwisho wa siku tutarudi hapa na The Trend kuangalia huyo mtoto amefanana na nani. Hiyo ni mada ambayo imekuwa kubwa mbonea.
Kwa nini mnaanza kujaji kwamba amefanana na nani?
Amefanana na nani?
Eh.
Kuna picha nilikutana nayo lakini nisimalizie mtazamaji hondo.
Na basi baadaye tukutana kwenye The Trend.
Kuna picha nilikutana nayo. Naam.
Haya.
Na habari nyingine bwana, tunaendelea kwenda huko mambele ambako bwana kunayo festival inaitwa Afro Nation. Tumeshazoea kumsikia Diamond Platnumz anasema Swahili Nation, Swahili Nation, Swahili Nation. Sasa kuna festival inaitwa Afro Nation. Hii festival huwa inafanyika mara kadhaa kwa mwaka, lakini ni festival ambayo inakusanya wasanii wakubwa wa muziki wa Kiafrika na wanaenda kufanya show nje ya Afrika.
Ya nje ya Afrika.
Yes, kwa maana ya kwamba wataenda yani mabara mengine tofauti na Afrika. Lakini tarehe 19 na tarehe 20, good news, ilikuwa ni one of the days ambazo Detroit walifanikiwa kutembelewa na Afro Nation, yani wana Afrika, ambako walifanya show za kibabe. Mimi naweza nikasema hivyo kwa maana ya kwamba nilikuwa najaribu kupitia pale kuangalia, ukimwangalia Diamond Platnumz kainua watu, mashabiki wanapiga makelele kama wanajua Kiswahili, kumbe hata hawajui. Burna Boy siseme, huwezi ukaacha kumwongelea Davido Bonea.
Unajua mziki, yani mziki unapokuwa unaimbwa, hata kama hujui kinachoimbwa, lakini ile unajua kuna kitu kinaitwa ala ya mziki, ala za mziki.
Yeah. Kinachoimbwa.
Yaani ukisikia tu ile biti namna inavyopigwa na nini, hata kama hujui maneno, unaanza taratibu, mguu kwanza unaanza kichwa kidogo, mguu kidogo.
Na unaanza na kichwa, miguu. Yeah.
Baada ya hapo sasa kinacho
Mwili mzima, mikono juu.
na ndio maana wanasema kwamba mziki bwana ni dawa.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Ya, mziki ni dawa. Unapokuwa una stress, mawazo na vitu kama hivyo, sikiza mziki. Kama mimi sikiza mziki kidogo tu, najisikia kidogo.
Ndio maana hata unaupenda. Ndio maana unaupenda. Wewe watu, ndio maana unaupenda muziki.
Ndio maana napenda.
Sawa, basi Afro Nation waliua kinomanoma huko Detroit, Michigan, na mwisho wa siku tunazidi kuwapa shout out kwa sababu Diamond Platnumz kutokea nchini Tanzania alituwakilisha vizuri kweli kweli. And of course hawakuishia hapo tu, kuna timu moja kutokea huko huko Detroit. Hawa ni wacheza basketball, wakaona kwa nini hawa wa Afrika wamekuja hapa, wametufurahisha, wametuimbisha, wametuchezesha, tukaacha wakaondoka kama walivyo, na mwisho wa siku wakawa wamewapa zawadi, na zawadi hizi hapa zinapita kwenye screen yako, ni ma-t-shirt ambayo nyuma au mbele yalikuwa yameprintiwa majina yao. Tunamuona Burna Boy, kuna t-shirt hapo amepewa Davido, lakini kuna t-shirt pale ambayo amepewa Diamond Platnumz na wasanii wengine kibao. Yani kwa ufupi tu wale wote ambao walikuwa wako listed kwenye kuperform katika hii hapa Afro Nation walipewa zawadi ya ma-t-shirt. Kwa hiyo hii unaona kabisa kwamba ni upendo kiasi gani ambao hata hao wana Detroit walionyesha. Ukiingia kwenye Instagram account ya hao wana basketball wa Detroit ina 1.5 million na ina blue tick. Kwa hiyo ni timu kubwa na timu inayojulikana.
Yaani kilichotokea hapo ni kwamba Waafrika wameuza mziki wao nje.
Yes. Tumeeleweka. Kwa lugha fupi tu wametuelewa.
Hususan wa Tanzania.
Yes. Yes. Na Umeenda na jinsi mimi nilivyokuwa Imeenda.
Mziki wetu Umeenda. Wenyewe wanasema imeenda. Kwa hiyo tayari mziki umejiuza nje.
Umeshajiuza.
Yeah, ndio maana yake.
Na nilivyokuwa mfukunyufu bwana, nikafukunyua mpaka kwenye comments. Ukiangalia ile page ya Afro Nation na Dtrace na nini, unaona post za Diamond Platnumz ni post iliyotembea kupitia, yani kuliko post zote.
Oh.
Yani ni post ambayo ina likes nyingi, ina views nyingi, ina comments nyingi. Kwa hiyo na hii pia inanipa hamasa kwamba kumbe Tanzania bado tunapenda muziki wetu. Kumbe Tanzania bado tuna support wa kwetu, kwa maana ya kwamba akiwa ndani tutamshindanisha na mtu fulani fulani fulani, lakini akiwa nje we all tunaenda kwa yule mtu, hata kama tu yani tunaenda naye. Kwa hiyo Big up, yani ni timu moja.
wote mnakuwa timu moja.
Diamond I say. Anyway, anazidi kutuwakilisha vizuri kweli kweli. Namalizia na history ya mwisho ambayo hii ni kwenda nchini Ghana na huko Marekani, ambako mzee mzima Drake Champagne Papi ameamua na yeye kutuchangamsha kidogo, na hii ni baada ya yeye kurelease cover ya album yake ambayo inatarajiwa kuwa dropped this week. Sijajua ni lini, lakini katikati ya wiki hii hapa basi tutapata album kutoka kwake Champagne Papi ambayo inaenda kwa jina la For All the Dogs. For All the Dogs. Hiyo ndio jina la album.
For All the Dogs.
Yes. Usiniulize inamaanisha nini, maana hata hajafanya interview kusema kwamba hiyo inamaanisha nini.
Sawa.
Lakini kama ukijua tu kwamba For All the Dog album inakuwa drop this week, na leo mapema tu Champagne Papi ameachia cover ya hiyo album, and guess what? Mtoto wake wa umri wa miaka 5 anaenda kwa jina la Adonis ndiye aliyefanya cover. Yaani ndiye aliyefanya design ya hiyo cover.
Mtoto mwenye miaka?
Mtoto mwenye miaka 5.
5.
Mtoto wake mwenye miaka 5 ndo amefanya cover, amefanya design ya hiyo cover.
Mtoto wake. Amedesign cover kwa ajili ya baba.
Kwa ajili ya baba yake. Kama ukiangalia cover inayoonekana hapo ni yako kama kambwa hivi.
Cover yenyewe ndio hiyo inaonekana hapo.
Alafu amechora chora, amepaka paka rangi vizuri pale, ameweka macho mekundu, masikio yanasimama. Anyway, kipindi naangalia ile cover nikasema, what is this? Drake kuna sign anataka kutuletea na nini? Kwa like nikaa najiuliza a lot of questions. Kabla hapo sijajua kwamba ni mtoto wake aliyefanya hiyo design. Nikapita kwenye comment watu wanasifia, nikajiuliza kwa nini watu wanasifia, like mbona sijaona utaratibu wowote hapa. Na kipindi naandaa story nikasema nitamletea mwana nPoint aje aseme kwamba wewe kama msanii ni vitu gani unavizingatia ukiwa unaandaa cover ya nyimbo yako, cover ya album. Maana tunaangalia kitu cha kwanza ambacho kina, yani one of the vitu ambavyo vinauza sana kwenye muziki, kama halijauza jina imeuza cover. Kama haijauza cover, yes.
Kwa maana designing ya cover ya nje ilivyo.
Yes.
Lakini pia kitu kingine hapo labda nikuongezee kwa sababu umegusa sehemu ambayo pia naipenda.
Ambako ndio naipenda. Yes.
Unaweza ukawa umeuza yani beat.
Beat, yes.
Beat ikiwa nzuri wimbo utatoka, utauza.
Utaenda. Lakini pia unaweza ukauza ujumbe.
Ujumbe pia. Lakini kingine video nzuri yenye picha quality ambazo zinaenda.
Kama picha zetu. Sawa, kwa hiyo kipindi najiuliza maswali ndio nikaenda kuangalia undani wa habari hii na kuja kukutana naye, kumbe hii imetrend na imeenda zaidi kwa sababu aliyefanya hiyo cover ni mtoto wa miaka 5 tu. Kwa hiyo
Sasa hapo ndo utagundua kwamba ni vyema au ni vizuri kugundua kipaji cha mtoto wako angali mdogo.
Cha mtoto wako mapema, yes.
Kwa sababu mtoto kama huyo, maana yake sasa hapo baba ndo ameshaona kwamba aha, kumbe mtoto wangu ana kipaji hiki. Kwa kile kipaji ambacho amekiona kwa mtoto anaanza kuwekeza, anatakiwa kuwekeza pale, namna ambavyo mtoto anakuwa ndo ambavyo anazidi kupata elimu juu ya kile ambacho anakipenda.
Yes. Anazidi kupata elimu zaidi.
Sio mtoto anaonyesha kipaji alafu wewe baba au baba mama unamwangalia au unaendelea kukandamiza, usifanye hiyo, nimekwambia acha.
Umekaa tu, unamwangalia. Wewe unafanya muziki ni dhambi.
Angalia kwanza kipaji cha mtoto. Kwa mfano mtoto ambaye ametengeneza cover ya muziki. Kwa amekaa akabuni mwenyewe akatengeneza design yake.
Na akaangalia na jina kabisa for all the like,
Yes. Kwa hiyo, yeah, ni vizuri kuangalia wadogo zetu wanaokua wana vipaji gani na kuendeleza vipaji ambavyo pia baadaye vinakuja kuwasaidia katika maisha yao, lakini vinakuja kuwa pesa.
Vitakuja kuwasaidia. Speaking of that, nimekumbuka pia sasa hivi Beyonce yuko na world tour juu ya albamu yake na inafanya na anazunguka nchi karibia zote duniani. Kama umefanikiwa kupita kuangalia angalia, ni moja kati ya tour ambayo inafanya vizuri kweli kweli, yani watu wanajaa, ukumbi unafurika mpaka anatamani afanye na day 2. Sasa Beyonce amekuwa na kawaida ya kuingia na mtoto wake Blue Ivy kwenye stage. Yani kuna nyimbo ikifika ana perform naye.
Mara ya kwanza ilikuwa ni some sort of watu wanasema kwa nini Beyonce anamuingiza mtoto stejini akiwa bado mdogo? Beyonce ni mtu mkubwa ukimwongelea duniani, ukiangalia crowd yake watu wanaingia karibia milioni 1, anakaeka katoto ka umri wa miaka 11. Mara ya kwanza watu waliquestion, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tu anazidi kwenda, kale katoto kalikuwa kanazidi kupata confidence, kanazidi kuperform katika ile ubora ambao mpaka mama yake mwenyewe anashangaa, to the point mama yake kuna kipindi alikuwa anabaki anamwangalia hivi. Yaani anamwangalia anashindwa kuimba, anashindwa kufanya chochote. Kwa hiyo nadhani ni vizuri pia kama ulivyosema wazazi kugundua vipaji vya watoto wao wakiwa wadogo, na sio tu kugundua, kuwa support na kuviendeleza, yes.
Kuviendeleza na kuwa support pia, yes.
Kwa hiyo bwana, hiyo story ya Champagne Papi inakuwa imetufungia habari za burudani siku hii ya leo.
Naam.
Naam.
Basi mimi naamini kwamba kesho nayo ni siku?
Na mzigo umefika.
Kesho nayo ni siku.
Naam.
Mtazamaji, mpaka hapo mimi naamini kwamba umepata kufahamu mengi katika yale ambayo tumeweza kukuandalia hii leo. Lakini nikuombe tu ya kwamba endelea kuwa pamoja nasi katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la nPoint, pia TikTok kwa jina hilo hilo la nPoint TZ, lakini YouTube utatupata kama nPoint TZ pia. Hadi siku nyingine, mimi naitwa Mbonea Daniel, niko naye VJ.
Bye bye.